Waomba na sasa bodi yetu ya sukari inafanya nao computation ili tuweze kujua the real cost of production na tuangalie the final price ambayo mwananchi ananunua, ili siku ya mwisho mkulima, mwananchi wa kawaida asije kuumia na policy tuliyoamua ya kuweza kuilinda sekta hii. Kufanya nao mbolea, naomba nirudie jambo moja. Ndani ya nchi mahitaji yetu ni wastani wa tani zisizozidi 400,000 mpaka 5, kwa sababu utumiaji wa mbolea bado ni mdogo sana katika nchi yetu. Lakini naomba niwatambue wawekezaji walioko hapa, kampuni ya Intracom wasimame kama wapo, ambao wanazalisha mbolea. Yes, wale pale. Mheshimiwa Rais, tunatarajia kiwanda kile kwa uwezo wa Mungu phase 1 kitaanza mwezi wa 10, mwezi wa pili mwaka kesho. Lakini wanasayansi wametuambia humu ndani, na Mheshimiwa Rais, wizara zenye wasomi wengi mojawapo ni Wizara ya Kilimo, ina wasomi kweli kweli. Sasa mimi na challenge nawaambia sayansi yao na usomi wao utafsirike kibiashara. Mheshimiwa Rais, walituambia mkulima akiweka mbolea anapoteza asilimia 30. Mbolea anaiweka kwenye ardhi anapoteza asilimia 30. Tukawauliza solution ni nini? Wakatuambia ni matumizi ya chokaa. Na washukuru kampuni ya Intracom, wamekubali kuweka line ya kuzalisha tatu ya line kwa ajili ya matumizi ya kilimo, na sisi tuna promotion kwa ajili ya eneo hilo. Nimalizie kuhusu zao la tumbaku. Lilipata shida.